Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kija kupatia updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegedani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond bana kumchana makavu bidada Mange Kimambi all the way from Marekani. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana siku ya jana kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Twitter kumchana makavu pia bwana mkubwa Diamond kusema kwamba Diamond amekuwa akijisifia kwa vitu ambavyo hana, lakini pia Mange Kimambi alizungumza kusema kwamba Diamond bana ni limbukeni wa maarufu, kwa maana kwamba kila ambacho amekuwa akifanya lazima ashare kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu aone. Sasa huu unakuwa kama ulimbukeni hivi, kwa sababu mastaa wengi wakubwa bwana, haya ambayo amekuwa akiyafanya Diamond bwana, wao huwa hawayafanyi, kwa sababu Diamond amekuwa kama vile amejawa na majivuno kwa kitu ambacho hana. Kwa kitu kidogo ambacho amekuwa akipata Diamond amekuwa akikifanya kiwe kikubwa, kwa maana kwamba amekuwa akiwatishia watu kuonekana kwamba yeye ni msanii ambaye ana pesa nyingi, lakini pia amekuwa akiwatishia watu kusema kwamba kwa sasa level ambazo amefika Diamond hastahili kufika msanii yoyote yule, kwa maana kwamba Diamond hatakiwi kushindanishwa na msanii yoyote, iwe Tanzania au nje ya Tanzania, kwa maana kwamba Afrika kwa ujumla hivi sasa Diamond ni msanii mkubwa. Sasa Mange Kimambi amekuwa kama vile amelikanusha hilo kusema kwamba Diamond bwana, huko Tanzania tu msanii kama Alikiba amkuti kwa pesa, ila Alikiba sio miongoni mwa wasanii ambao wanapenda kujisifia kwenye mitandao ya kijamii, lakini kipesa Alikiba ni msanii mwenye pesa nyingi sana, na hata huyo Harmonize ambaye amemtoa mwenyewe, Harmonize akivimba kwa muda mdogo tu lazima atamchana mbali kabisa Diamond, kwa sababu wao wamekuwa wakijipatia kipato bila kuzungumza. Kwa sababu hivi sasa bwana, ili uweze kujipatia kipato kikubwa unastahili kuwa unazungumza zungumza, kila mtu ajue. Yoyote yule ambaye unamsikia anajinadi kwa mitandao ya kijamii kujiona kwamba yeye mwenye pesa, yeye sijui ni mkubwa kumshinda mwenzie, basi jua kabisa hana lolote ila amejaa tu na tambo. Ndio hiki ambacho kinaonekana kwa bwana mkubwa Diamond. Kwa dhahiri shida kwamba Diamond hana pesa ila amekuwa tu akiwatambia watu na kuwatishia kwa kitu ambacho hana. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani, dada wa taifa bana, kupitia ukurasa wake wa Twitter. Hii ni kutokana na hiki ambacho Diamond amekizungumza kwenye mitandao ya kijamii kujiona kwamba yeye kwa level ambazo amefika hivi sasa bwana ni level kubwa sana, hastahili kushindanishwa na msanii yote hapa nchini Tanzania, lakini pia hastahili kushindanishwa na msanii yote yule nje ya Tanzania, ikiwemo Afrika kwa ujumla, kwa maana kwamba hivi sasa bana ukitaja top 10 za wasanii wakubwa Afrika lazima utamwanza Diamond ni namba 1 kwa kauli ambayo ameizungumzia yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Mange Kimambi bwana kumchana makavu bwana mkubwa Diamond kwa hiki ambacho alikizungumza siku ya juzi kusema kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii wakubwa hivi sasa na hastahili kushindanishwa na msanii yote yule, iwe Tanzania au nje ya nchi ya Tanzania, kwa maana kwamba Afrika nzima yeye ni msanii mkubwa kama nilivyokuambia hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa baada ya haya bana, tumeona siku ya leo kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya bwana mkubwa Diamond bwana, imeonekana kwamba kama vile amemchana makavu bidada Mange Kimambi juu hiki ambacho alikizungumza kusema kwamba Alikiba ana pesa lakini hataki kujionyesha. Sasa Diamond amezungumza kusema kwamba my brother, my sister, pesa haidanganye, yeyote yule mwenye pesa lazima ataonekana, kwa sababu pesa huwa haijifichi hata siku moja na wala pesa haidanganyi. Sasa kwa hiki ambacho kinazungumzwa kusema kwamba sijui kuna mtu ana pesa lakini hataki kujionyesha, ni jambo ambalo sio la kweli. Kama huna huna tu, kama unayo unayo tu. Kwa maana kwamba mtu ambaye inaonekana kwamba anajificha hana pesa, labda pesa zake ziwe za masharti, lakini ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye mwenye pesa alafu hataki kujionyesha, kwa sababu pesa, moja ya sifa ya pesa lazima ijionyeshe. Sasa kwa huyu ambaye anazungumza kusema kwamba ana pesa alafu hataki kujionyesha, ni jambo ambalo mimi linanishangaza, kwa sababu watu wote duniani wenye pesa lazima tuwafahamu. Mitandao mikubwa kama Forbes imekuwa ikiweka top 10 ya watu mashuhuri, watu wenye pesa duniani. Sasa kwa nini wasingekuwa wanakataa kusema kwamba sisi hatutaki mtu kwenye top 10 au labda top 20 ya watu wenye pesa? Kwa nini wamekuwa wakikubali kuwekwa kwenye hizo top 10 au top 20 za watu wenye pesa? Kwa maana kwamba si wanataka waonekane, kwa sababu pesa inatakiwa ijionyeshe kwa watu ili waone kwamba huyu mtu ana pesa kulingana na mambo ambayo atakayokuwa anayafanya kuleta maendeleo na kufanya vitu mengi ambayo anaweza kumfanya kuonekana kwamba huyu mtu ana pesa. Kwa hiyo kwa yule ambaye anazungumza kusema kwamba sijui ana pesa afu hataki kujionyesha, hizo pesa bwana huenda labda sio halali kwa upande wake. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond kumchana makavu bidada Mange Kimambi kwa kile ambacho kinadaiwa kuonekana kwamba sijui Mange Kimambi amekuwa akimsifia Alikiba kwamba ana pesa lakini Alikiba hataki kujionyesha kwa pesa gani ambayo alikuwa nayo Alikiba, kwa sababu Alikiba bwana tunaona kuna mambo ambayo amekuwa akiyafanya kwa udogo sana kuliko bwana mkubwa Diamond, kwa sababu ingekuwa ana pesa Alikiba basi ingekuwa anafanya mambo kwa ukubwa kama anavyofanya Diamond ili kila mtu aone. Sasa kitendo cha kuwa na pesa alafu kuzifungia ndani, sijui kuwa na familia yake, hicho kitendo hakitoshi tu kusema kwamba huyo mtu ana pesa. Kwa hiyo sasa hivi ya kwamba Diamond licha hiki amekuwa amejisifia kwa mtu wa kijamii kujiona kwamba ana pesa, hata mashabiki zake wamekuwa wakikubaliana na hicho, kwa sababu mambo ambayo amekuwa akiyafanya Diamond kila mtu anayaona, kwa sababu ni mambo ambayo yamenyooka na ni mambo ambayo yanaonekana. Kwa hiyo hata kama ana feki, lakini ana feki.
Ni vitu ambavyo vinaonekana, lakini kwa bwana mkubwa Alikiba amekuwa kimya tu muda mrefu, hata kama ana pesa, lakini kwa pesa hizi ambazo anazo bila kujionesha, sidhani kama kweli hiyo ni pesa ya halali. Ni kitu ambacho wamekizungumza pia baadhi ya mashabiki kumuunga mkono bwana mkubwa Diamond kwa hiki ambacho amekizungumza na kumkataa mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Alikiba ana pesa lakini hataki kujionesha, kwa kwamba pesa siku zote inahitaji majivuno, pesa siku zote inahitaji sifa. Sasa kitendo cha wewe kuificha pesa dhahiri shida kwamba hauna pesa au labda pesa yako ni ya masharti. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana juu hiki ambacho alikizungumza bidada Mange Kimambi na mzee wa Diamond kumjibu kumwambia kwamba pesa siku zote huwa inajionesha. Sasa kama una pesa hauna tu, huwezi kuforce kuwa unayo, lakini kama unayo unayo tu, hata ukijificha lazima itaonekana kwamba una pesa, kwa sababu huwezi kuwa na pesa alafu kafanya mambo ambayo ya kufanya ambayo huwe una pesa. Sasa kuna haja gani ya kuwa na pesa? Sasa bora ubaki kuwa maskini. Kwa nini kuna maskini na kwa nini kuna tajiri? Ni kule mbali zungumza bwana mkubwa Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, baada ya kuvujisha ka video ambako Diamond alisikika akizungumza kauli kama hiyo, kwa kwamba dhahiri sheria kwamba amemjibu dada Mange Kimambi venye ambavyo amezungumza kumuona Diamond ya kwamba hana pesa, amejawa na kelele tu, kwa kwamba wenye pesa huwa hawajitangazi. Ni jambo ambalo linaendelea kuzua mijadala mingi sana kwa mtandao jamii juzi vuta nikuvute baina ya Diamond na mwanadada Mange Kimambi. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, nini cha kuzungumza juu hiki ambacho tumekusogezea kumhusu Diamond na mwanadada Mange Kimambi, kwa kwamba mwanadada Mange Kimambi anamkataa Diamond kusema kwamba Diamond ana kelele tu ya kwamba hana pesa kwa maana kwamba Diamond hawezi kumkuta bwana mkubwa Alikiba, lakini Diamond amemjibu Mange Kimambi kumwambia kwamba pesa huwa haijifichi, mtu mwenye pesa lazima itaonekana. Sasa kama unayo unayo tu, na kama huna hauna tu. Sasa kwa hii kauli ya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Mange Kimambi, unaungana na yupi? Unaungana na mwanadada Mange Kimambi kuamini kwamba Diamond hana pesa ila amejawa kelele tu, kwa maana kwamba anafanya mambo ambayo kama ya ulimbukeni hivi, kujisifia vitu ambavyo hana, au unaungana na wale ambao wanaamini kwamba Diamond ana pesa ya kumzidi bwana mkubwa Alikiba? Ukidrop your comment hapo chini kwenye comment section, ukidrop your comment hapo chini tutakutana next video. I hope mmeenjoy ndofikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa video nyingine kali ambako tunatenda hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bwana ulikuwa nami mwanzo mpaka tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.